Hamjambo watazamaji, wasikilizaji. Leo ni alfajiri njema tuliojaliwa na Mola. Natumai mwazima nyote mbuheri wa afya. Vile vile mimi nami namshukuru Mungu. Somo leo mada kuu ni kuhusu vikatizi vya mawasiliano bora. Juma lililopita tuliweza kuzungumza maana lugha na hata tukajua mawasiliano ni nini. Sasa hivyo ndivyo tutakavyokuwa tukiendelea na somo letu hili. Tukienda tu bila kupoteza wakati, nitaeleza maana ya vikatizi, kwa sababu mada yenyewe ni vikatizi vya mawasiliano bora. Vikatizi ni jambo ambalo linafanya lingine lisifanyike, yaani ni vikwazo vya kitu fulani. Sasa kama leo tunaenda kuangalia vikwazo vya mawasiliano bora. Tulijua mawasiliano ni nini. Na jambo la kwanza ni kelele. Na kulingana na mimi naona kuwa kelele inakuwa ni kizingiti ambacho kiko kinaharibu haya mawasiliano bora kwa kiwango cha juu zaidi. Kwa sababu mahali kuna kelele huwezi ukaelewana na mwingine, ama mahali kuna kelele huwezi ukawasiliana jinsi ulivyokuwa unataka ule ujumbe umfikie ule mwingine ama ule aliye upande mwingine. Kwa mfano kama mko darasani, mwalimu yawafundisha, mhadhiri yawafundisha, alafu kando yake tu kuna nyimbo ambazo ziko kwenye sauti ya juu. Hakuna vile akili yako itaweza kuelewa vizuri yale mhadhiri anayozungumzia iwapo ile kelele imezidi kupindukia. Jambo lingine ni kuwa na hisia kupindukia. Hisia ni nini? Hisia ni ile jambo ambalo halionekani ndani ya mwanadamu. Unaweza kuwa na hisia ukiwa umekasirika ama kama una furaha nyingi. Tumeshuhudia hata mabibi harusi wengi wakati wa harusi yao wana hisia, wana furaha hadi machozi yanawadondoka. Na wakipewa wakati wa kuongea au nafasi ya kuongea hawawezi kujieleza kikamilifu. Vile vile hata wachezaji wetu wanakandanda, wachezaji tu wale walioshinda au wale waliokuwa nambari moja na hata labda wameweza kupata tuzo, unapata wana hisia nyingi. Wakianza kuulizwa maswali hawezi jieleza vizuri. Pia kwa mfano kama umefiliwa, unakosa ile nguvu ya kujieleza vizuri. Sasa ile ni hisia ya kukasirika. Jambo lingine ni kutumia ishara vibaya. Hii kutumia ishara vibaya nayo ni kikatizi, kwa kuwa hizi ishara tunaweza zitumia katika mawasiliano, lakini iwapo kama hizi ishara hazitatumika jinsi inavyostahili ama vile inavyotakikana, hatuwezi kuelewana sawa, kwa sababu mtu atakuwa anategemea zile ishara ili aweze kuelewa unamaanisha nini kama wewe ndio unaitoa ule ujumbe. Iwapo wewe unaitoa ule ujumbe hutatoa zile ishara kulingana na vile inavyostahili, ujumbe hautaweza kufikia sawa sawa ama vile ulivyonuia umfikie ule mtu wa ule upande wa pili. Na pia kutokuwa na ujuzi wa kutosha wa lugha fulani. Naona pia hii ni tatizo, kwa kuwa kama hufahamu lugha fulani, huwezi ukazungumza barabara ama huwezi ukajieleza au huwezi ukatoa maoni yako au ujumbe wako jinsi unavyostahili. Utakuwa unao akilini mwako au moyoni mwako, lakini huwezi kuueleza vizuri. Na ni hayo tu katika vizingiti vya mawasiliano. Kuna mambo mengi, lakini kulingana na uchunguzi wangu nimefikia hapo. Lakini bado kuna madhara yake, madhara yanayotokana na hivi vizingiti vya mawasiliano bora. Kunapokuwa hakuna mawasiliano vizuri, ni nini madhara yake? Madhara ya kwanza ni kuwa kuna, kwa mfano kama siku hizi rununu imekuwa kama chombo cha rahisi kinachoweza kupitisha mawasiliano, na unaona kuwa unapata gharama ya bure ambayo umenunua vocha, umeweka kwenye simu, umempigia mwingine ili muwasiliane, lakini kama kwa mfano lugha yako haikuwa sawa, hamtaweza kuelewana. Kwa hivyo hapo unapata kuwa imekuwa tu gharama ya bure kutumia ile hela zako kununua vocha ilhali hamjaweza kuelewana. Jambo lingine ni huzuia hali ya kutoelewana.
Hasa kama wewe lugha yako si nzuri, na labda lugha yako wewe kwako labda yako nzuri, labda ni lugha ya mama, na ule unayemzungumzia labda lugha yake ni lugha ya Kiswahili. Kutakuwa na utatanishi hapo kati ya hao wazungumzi, na unapata hata kama wewe huyo wa upande mwingine ataweza kuelewa, lakini itachukua muda mwingi zaidi, na hata labda atakachoelewa si vile huyu anayetuma huo ujumbe alivyonuia kuwa ujumbe umfikie. Jambo lingine, huzuia kupokelewa kwa sauti. Hii huzuia kupokelewa kwa sauti, kwa mfano una athari ya ile lugha ya mama ama unavyotamka maneno yako. Kwa mfano kama mahali kuna za, wewe unasema sa. Sasa yule mwingine atashindwa kuelewa kwani huyu mtu anazungumzia nini. Ni hayo tu, tuzidi kuwa na hamu ya kujua Kiswahili na wapenda nyote. Kwaherini na watakia juma njema. Mungu atakuwa nanyi. Tukutane juma lijalo, Mungu akipenda. Kwaheri.
Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Pileddy Kalash. Please subscribe, like, comment, and don't forget to put on the notification bell on. I love you guys. Bye.